Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, somo la leo. Wa salatul aidaini sittatu sunnatun muakkada. Salatul aidaini sunnatun muakkada, sala ya idi mbili ni suna yenye uzito, imetiliwa mkazo. Tukisema idi mbili na kusudiwa Idi al-Fitri na Idi al-Adha. Wa hiya rak'atan, sala ya idi husaliwa rakaa mbili. Yukabbiru fil ula sab'an siwa takbiratil ihram. Imamu analeta takbiri saba kwenye rakaa ya mwanzo, ile takbiratul ihrami haimo. Akishaleta takbiratul ihram ndo analeta takbira saba. Wa fi thaniyati, na katika rakaa ya pili khamsan, analeta takbira tano siwa takbiratul qiyam, mbali na ile takbira ya qiyam ya kusimama. Wa yakhutubu ba'daha khutbatayn, akesha imamu atatoa hutuba mbili baada ya sala. Yukabbiru fil ula tisa, kwenye khutba ya kwanza analeta takbira tisa. Wa fi thaniyati sab'an, na kwenye khutba ya pili ataleta takbira saba. Kwenye sala rakaa ya kwanza takbira saba, rakaa ya pili takbira tano. Kwenye khutba ya kwanza takbira tisa, khutba ya pili takbira saba. Wa yukabbiru min ghurubi shamsi min lailati al-Eid, au tuseme wa yukabbaru min ghurubi shamsi min lailati al-Eid, zinaletwa takbira kuanzia ule usiku wa kuamkia Idi baada ya jua kuzama magharibi, ila an yadkhula al-imamu fi salah, mpaka imamu anapoingia kwenye sala. Hiyo kwa upande wa Idi al-Fitr. Wa fil adha, na kwenye Idi al-Adha, khalfa salawati al-mafrudat, huletwa takbira kila baada ya sala ya faradhi, min subhi yaumi Arafa, kuanzia asubuhi ya siku ya Arafa, ila al-asri min akhiri ayami tashriq, mpaka sala ya alasiri ya zile siku zinazoitwa ayamu tashriq. Kwa hiyo siku ya Idi yenyewe na zile siku tatu zinazofuata, yani siku ya Arafa yenyewe na siku tatu zinazofuata inaletwa takbira. Idul Adha inakuwa ndo idi kubwa na Idul Fitri inakuwa ni idi ndogo. Tunasoma hapo leo. Wa salatul aidaini, sala ya idi mbili, sunnatun muakkadatun, ni sunna yenye uzito. Namba tatu hapo chini amesema shuri'atu salatul Eid al-Fitr wa Eid al-Adha, imewekewa sheria Eid al-Fitr na Eid al-Adha fi sanati thaniyati lilhijra, ilianzishwa rasmi katika mwaka wa pili hijiria. Shuri'at salatu Eid al-Fitr, ilianzishwa sala ya Eid al-Fitri wa Eid al-Adha na Eid al-Adha fi sanati thaniyati lilhijra, kwenye mwaka wa pili wa hijra.
Yani mwaka wa pili baada ya Mtume kuhamia Madina ndo wakaanza kusali hizi sala zaidi. Wa awwalu idin salahu nabii sallallahu alayhi wasallam, na sala ya mwanzo ya Idi aliyoisali Mtume sallallahu alayhi wasallam Eidul Fitri, ilikuwa ni Eidul Fitri min sanati thaniyati lilhijra, mwaka wa pili wa hijra ndio ilifaradhishwa saumu, watu wakafunga. Baada ya kufunga, mwisho wa funga ikaswaliwa Idi. Amma al-aslu fi mashru'iyatiha, ama asili ya kufaradhishwa kwake, asili ya usheria wake, faqauluhu azza wa jalla, ni maneno ya Allah mwenye nguvu na utukufu, khitaban linabiyihi sallallahu alayhi wasallam, alipokuwa anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, fasalli lirabbika wanhar. Hiyo ndo asili ya kufaradhishwa au kuwajibishwa sala ya Idi. Allah alimwambia mtume wake, fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na chinja kwa ajili ya Mola wako. Hiyo ni aya ya pili ya Suratul Kauthar. Qalu, wakasema wanawachuoni, almaqsudu bisalati salati al-Eid al-Adha, hii sala iliyotajwa kwenye sura hii makusudio yake ilikusudiwa ni sala ya Eid al-Adha, sala ya Eid ya mfunguo tatu. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kuna hadithi imesimuliwa na Abu Sa'id al-Khudri Allah muiradhi kasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yakhruju yawm al-fitr wal adha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatoka siku ya Eid al-Fitri na siku ya Eid al-Adha, siku ya Eid ya mfungo mosi na Eid ya mfungo tatu. Anatoka ila al-musalla, kwenda kwenye eneo la kusalia Idi. Fa awwalu shay'in yabda'u bihi as-salah, kitu cha mwanzo anachokianza kwenye sala, kitu cha mwanzo anachokianza huko kwenye uwanja wa sala, as-salatu, akifika huwa anawasalisha watu. Thumma yansarifu, halafu anamaliza sala. Fayakunu muqabila nnasi, anakuwa kawaelekea watu. Akisalisha sala yeye huwa kaelekea kibla na watu wameelekea kibla. Akishamaliza sala huwaelekea watu. Wannasu julusun, na watu huwa wamekaa kitako, ala sufufihim, kwenye safu zao, hawajatangua safu bado. Fayaidhuhum, Mtume anawapa mawaidha, wayusihim, anawahusia, wayamuruhum, anawaamrisha. Fa in kana yuridu an yaqta'a bi'than qata'ahu, akiwa anataka kutoa ujumbe, kama kuna watu kuwatuma jambo, anafanya hivyo. Au yaamuru bi shay'in amarahu, au kuna amri, agizo anataka kuamrisha, kuagiza, anaagiza. Thumma yansarifu, alafu anamaliza. Yaqta'u bi'than, neno yaqta'u bi'than maana yake yufarridu jama'atan minan nas, anawaingua baadhi ya watu kwa kuwapa jukumu maalum. Liyabathahum ila aljihadi, awapeleke kwenye maeneo ya kupigania dini, kwenye jihadi. Kwa hiyo pale pale kwenye hutuba anaamrisha, anatoa mawaidha, ananasihi, anahusia. Akitaka kutoa jukumu la kijeshi anachagua pale pale wa kuwapa jukumu, anawapa, akiwa kwenye mkusanyiko huo wa swala ya Idi. Hadithi hii Kwa Imam Bukhari iko kwenye kitabu la Idaini, kitabu cha Idi mbili, babu alkhuruju ila almusalla bighairi mimbar, kutoka kwenda eneo la kusalia ambapo hakuna mimbar, sio msikitini. Hadithi hii kwa Bukhari ni ya 913, lakini pia hadithi hii iko kwa Muslim kwenye kitabu Awailu Kitabi Salati al-Idi, mianzo ya kitabu cha sala ya Idi. Kwa Bukhari ni hadithi ya 889. Kwa hiyo sala ya Idi tumeambiwa ni sunna ambayo ina nguvu. Wa hiya rak'atan, na sala yenyewe ya Idi huwa inasaliwa rakaa mbili. Namba moja hapo chini ametoa maelezo yake. Wal aslu fi dhalika, asili ya hizi rakaa mbili, hadithu Umar radhiallahu anhu qala, kuna hadithi aliyoisimulia Khalifa wa Islam Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu qala, amesema Umar, salatul fitri rak'atani, sala ya Eid al-Fitri ni rakaa mbili, wa salatul adha rak'atani, na sala ya Eid al-Adha rakaa mbili. Thumma qala, alafu akasema Umar ala lisani Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Umar anasema nimeyasema hayo kwa sababu ndiyo aliyoyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi iko kwa Imamu Nasai kwenye kitabu Aljumua, babu adadu salati aljumua, mlango wa idadi ya rakaa za sala ya Ijumaa. Ni hadithi ya 1420 kwa Nasai. Wa ala hadha alijma, ijma ya wanawachuoni iko katika msimamo huu, ni rakaa mbili sala ya Idi zote mbili. Jinsi inavyosaliwa, yukabbiru fil ula sab'an siwa takbiratil ihram, imamu huleta takbira saba kwenye rakaa ya mwanzo mbali na ile takbira ya kuhirimia. Wa fi thaniyati, na kwenye rakaa ya pili, khamsan, huleta takbira tano siwa takbiratil qiyam, mbali na ile takbira ya kusimama kutoka kumaliza rakaa ya kwanza kwenda kuanza ya pili. Maelezo yake namba 2 hapo chini anasema rawa Tirmidhi wa Ibn Majah an Umar ibn Aufi. Rawa Tirmidhi wa Ibn Majah, amesimulia hadithi Tirmidhi na Ibn Majah an Amr ibn Aufi, kutokana na Amr ibn Aufi al-Manzi radhiyallahu anhu. Kwa hiyo sahaba aliyetoa hadithi hiyo ndio huyo Amr ibn Auf al-Manzi radhiyallahu anhu, amesema anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume sallallahu alayhi wasallama kabbara fil aidaini, alikuwa analeta takbira kwenye sala za idi mbili, fil ula sab'an qabla alqiraa, katika rakaa ya mwanzo huleta takbira saba kabla hajaanza suratul Fatiha. Wa fil akhirati khamsan qabla alqiraa, na kwenye rakaa ya mwisho ambayo ndio ya pili huleta takbira tano kabla ya kusoma alhamdu. Qala Tirmidhi, Tirmidhi amesema huwa ahsanu shay fi hadha albabi an nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi hii ni nzuri katika mlango huu ambayo imetokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Warawa Abu Daud, hadithi hiyo ameisimulia Tirmidhi, ameitoa Tirmidhi, na Abu Daudi naye ametoa hadithi kwenye kitabu Salah, babu takbiri fil aidaini, takbiri katika idi mbili. Kwa Abu Daudi hadithi hiyo ni ya 1151. Hapana, iko kwenye kitabu takbiri fil aidaini.
Ukurasa wa kitabu hicho 1151 na 1152. Kwenye peji hizo ndo inakutikana hiyo hadithi. Iko kwenye Sunan Tirmidhi, kitabu Salah, babu ma jaa fi takbiri fil aidaini, ni hadithi ya 536. Pia hadithi hiyo ameitoa Ibn Majah. Ibn Majah ameitoa hadithi hiyo kwenye kitabu Iqamatu Salati wa Sunnatu Fiha, kusimamisha sala na sunna ndani ya hiyo sala. Mlango ma jaa fi kam yukabbiru al-imam fi salati al-aidain, jina la mlango wa kitabu kam yukabbiru al-imam, imamu huleta takbira ngapi fi salati al-aidain, kwenye sala ya Idi mbili. Ni kwa Ibn Majah ni hadithi ya 1278. Kwenye kitabu cha Ibn Majah iko kwenye ukurasa wa 1278 na 1279. Tukiendelea na somo letu, wa yakhtubu baadaha, baada ya hiyo sala yenye rakaa mbili na takbira zake hizo 7 na 5, imamu husimama kutoa khutba. Wa yakhtubu baadaha khutbataini, imamu anatoa khutba baada ya sala khutba mbili. Yukabbiru fil ula tis'an, kwenye khutba ya kwanza analeta takbira 9, wa fi thaniyati sab'an, na kwenye khutba ya pili analeta takbira 7. Maelezo yake hapo chini anasema, ani Ibn Umar radhiallahu anhuma qala, kuna hadithi ameisimulia sahaba Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, kasema Ibn Umar, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakr wa Umar radhiallahu anhuma, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar na Umar radhiallahu anhuma, yusalluna al-aidaini, wanasali idi mbili, qabla al-khutbati, kabla ya khutuba. Yani swala husaliwa mwanzo alafu ndo inaletwa khutba. Ni tofauti na Ijumaa. Ijumaa tunasikiliza khutba kwanza alafu ndo inaswaliwa sala. Kwenye Idi tunaswali kwanza alafu ndo zinakuja khutba mbili. Hadithi hiyo ya Ibn Umar ameitoa Imam Bukhari kwenye kitabu Al-Aidaini, Idi mbili, babu al-khutbatu ba'da al-Eid, khutba baada ya Idi, nambari 920. Na Muslim ametoa fi awail kitabi salati al-Eid, mianzo ya kitabu cha sala ya Idi ni nambari 888. Wa an Ibn Abbas, pia imesimuliwa hadithi kama hiyo na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, kasema kharajtu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawma fitrin au adha, nilitoka na Mtume sallallahu alayhi wasallama siku ya sala ya Idil Fitri au Idil Adha. Fasalla, Mtume akaanza kutusalisha, akasali kwanza. Thumma khataba, baada ya sala ndiyo akatoa hutuba. Wa inda Muslim, na hadithi kama hii kwa Muslim amesema shahidtu salata alfitri. Ibn Abbas huyo huyo Muslim amemnukuu akisema shahidtu salata alfitri maa nabii sallallahu alayhi wasallam, nilisali sala ya Idi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa Abi Bakrin wa Umara wa Uthman, pia nilisali na Abu Bakari na Umari na Uthman. Fakulluhum, wote hawa, sallayaha qabla alkhutbati thumma yakhutubu, walikuwa wanasali sala kwanza kabla ya khutba, baada ya sala ndo wanaleta khutba.
Hadithi hii kwa Bukhari iko kwenye kitabu al-Idain, babu khuruji sibyani ila al-musalla, mlango wa kitabu hicho khuruju sibyani ila al-musalla, watoto pia huwa wanaenda mahala pa kusalia, ni nambari 932. Na Muslim pia ametoa awalu salati al-Idi, mwanzo wa sala ya Idi, nambari 884. Falau qadima al-khutbata ala salati, kama angeanza khutba alafu ndo akasali, istahabba lahu i'adatuha, ingependeza airejee, in qaruba dhalika. Falau qadima al-khutbata, kama angetanguliza khutba ala salati, kabla ya sala, istuhibba lahu i'adatuha, inapendeza airejeshe, in qaruba dhalika, kama muda utakuwa upo karibu. Ina maana anatuambia utaratibu, kawepo Mtume kafanya hivi, kwanza kasali ndo akatoa hutuba. Kaondoka Mtume kaja madarakani Abubakari kafanya hivyo, kaanza kwanza swala alafu ndo hutuba kwenye Idi. Kaja Umar kafanya hivyo hivyo, kaja Uthmani kafanya hivyo hivyo. Sasa ikitokezea mtu katanguliza kinyume nyume, kafanya kinyume nyume, anapaswa airejee kufata ule utaratibu wa wale viongozi, Mtume na waliomrithi. Wa hiya khutbatani, yani arejeshe asali halafu ndo alete hutuba mbili. Yajlisu qablahuma lilistiraha, yajlisu anakaa kidogo, qablahuma, kabla ya hizo hutuba mbili, lilistiraha, kwa kupumzika. Wayufasilu bainahuma bijulusin kaljumuati, na kwenye hizo hutuba zenyewe anazitenganisha kwa kikao kama kwenye hutuba ya Ijumaa. Anamaanisha akimaliza sala anapumzika kidogo, alafu ndo anasimama kutoa hutuba. Na akitoa hutuba ya kwanza akiimaliza anapumzika kidogo, alafu ndo anasimama kutoa hutuba ya pili kama inavyofanywa kwenye Ijumaa. Rawa Shafi'i rahimahullahu ta'ala, amesimulia Imam Shafi'i rahimahullah, an Ubaidillah ibn Abdillah ibn Utba ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kutokana na huyo sahaba Ubaidullah ibn Abdillah ibn Utba ibn Mas'ud. Qala, kasema huyo sahaba, as-sunnatu, sunna, an yakhtuba al-imamu fil aidaini khutbataini, imamu atoe hutuba mbili kwenye sala ya Idi, atoe hutuba mbili kwenye sala ya Idi, Idi zote mbili. Yufasilu bainahuma bijulusi, anazibagua au anazitenganisha kwa kitako baina ya hutuba moja na hutuba nyingine. Hadithi hii iko kwenye Musnad Shafi'i, Kitabu al-Aidaini, Musnad Shafi'i jina la kitabu, na ndani ya hicho kitabu kuna vitabu vidogo vidogo ndani ya kitabu. Kina kitabu inaitwa Kitabu al-Aidaini. Kwenye kitabu mama cha Al-Umm, kitabu cha Imam Shafi'i, Salatu al-Aidaini, kaweka kitabu kinaitwa Salatu al-Aidaini, Al-Faslu baina al-Khutbataini, mlango kwenye hicho kitabu unaitwa Al-Faslu baina al-Khutbataini, ni kutenganisha baina ya hutuba mbili. Juzuu ya kwanza ya kitabu Al-Umm, ukurasa wa 211. Warawa al-Baihaqi, na ametoa hadithi Baihaqi al-Aidaini kwenye kitabu cha Al-Aidaini, idi mbili, babu takbiri fil khutbati fil Aidaini, mlango takbiri zinazoletwa kwenye hutuba za idi mbili. Kitabu cha Baihaqi ni juzuu ya 3 ukurasa 299. Amesema Baihaqi anhu qala, amesema Baihaqi, As-sunnatu, sunna, utaratibu wa Mtume, an tuftataha alkhutbatu bi sab'i takbirati tatran, ifunguliwe khutba kwa takbira saba mara nyingine. Wathania, na ya khutba ya pili, bi sab'i takbiratin tatra, kwa takbira saba vile vile mara nyingine. Yani tatra anamaanisha mutataliyatan, ziwe zinafuatana zile takbira ziwe zinafuatana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hivyo ndivyo alivyosema. Wayukabbiru min ghurubi shamsi min lailati al-Eid, huletwa takbira kwa ajili ya Idi, min ghurubi shamsi, kuanzia jua linapozama magharibi hiyo, min lailati al-Eid, kwenye usiku wa kuamkia Idi. Yani kama ni Idi al-Fitri, ile siku mwezi ukiandama tu, ukionekana mwezi, watu wanaanza takbira pale magharibi hiyo. Ila an yadkhula al-imamu fi salati, mpaka imamu aingie kwenye sala, panaletwa takbira. Wadhalika liqaulihi ta'ala, tunasema haya kwa sababu ya kauli ya Allah, aya ya Qur'ani aliyosema, walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, mukamilishe idadi ya siku za kufunga na mumkabiri Allah baada ya kukamilisha idadi, kwa sababu ya muongozo waliokupeni, ili muonyeshe shukurani kwake. Suratul Baqara 185. Qalu, wamesema wanawachuoni, hadha fi takbiri Eid al-Fitri, hili la kuleta takbira kuanzia magharibi jua linapozama mpaka wakati wa sala ni kwenye Eid al-Fitri. Waqisa bihi al-adha, pia tunafanya kiasi, tunafananisha hii Eid al-Fitri na Eid al-Adha, tunafanya hivyo hivyo. Wa fil adha, na kwenye Eid al-Adha, khalfa salawati al-mafrudati, tunaleta takbira kila baada ya sala ya faradhi. Kila tukisali sala ya faradhi alfajiri, tunaanza hiyo magharibi, tunakuja alfajiri, adhuhuri, la asri. Kila baada ya sala ya faradhi tunaleta takbira. Khalfa salawati almafrudati, baada ya sala za faradhi. Min subhi yaumi Arafa, tunafanya hivyo kuanzia asubuhi ya siku ya Arafa ila alasri, mpaka sala ya alasiri, min akhiri ayami tashriq, mwisho wa zile siku za sikukuu. Kwa hiyo siku zote za sikukuu baada ya sala tunaleta takbira kwa mfunguo tatu. Kwa hii ya mfunguo mosi ni ile siku moja tu basi. Maelezo yake namba 2 hapo chini anasema, rawa al-Bukhari fi sahihihi, Imam Bukhari kwenye sahihi yake ametoa hadithi taalikan. Hadithi hii ni muallaq, iko kwenye kitabu la Idaini, kitabu cha Idi mbili, babu takbiri ayami Mina. Mlango wa kitabu hicho unaitwa takbiri ayami Mina, takbiri zinazoletwa siku ya Mina, siku ya kukaa pale Mina. Wa idha ghada, ukiamkia siku ya pili yake, ila Arafa, kuelekea Arafa. Wa kana Umar radhiallahu anhu, alikuwa Saidna Umar radhiallahu anhu, yukabbiru fi qibbatihi bimina, analeta takbira kwenye kiba yake. Najua Mina hakuna majengo, kuna mahema siku hizi. Zamani watu walikuwa wanajenga vijibanda vya muda muda, vinatengenezwa tu temporarily, mtu anakaa pale. Kwenye kiba yake Umar analeta takbir. Fayasmauhu ahlul masjid, analeta takbira yake mpaka watu walioko msikitini wanasikia. Fayukabbiruna, na wao wanaleta takbir. Wayukabbiru ahlul aswaqi, pia wanaleta takbiri walioko masokoni. Hata tartajja Mina takbira, mpaka ile Mina yote inarindima takbiri.
Anaanza khalifa, wakimsikia na watu wanaleta takbira, na wakisikia na wengine wanaleta takbira, mpaka ile takbira inakuwa imetawala pale Mina. Wakana Ibn Umar radhiallahu anhuma, na Ibn Umar pia radhiallahu anhuma alikuwa yukabbiru bimina tilka alayam, na yeye alikuwa akiwa pale Mina analeta takbiri kwenye siku hizi. Wa khalfa salawati, na analeta takbiri baada ya kila sala ya faradhi. Wa ala firashihi, analeta takbira akiwa yuko kitandani kwake. Fi fustatihi, kwenye fustati yake. Fustati ndio hivyo vibanda ambavyo hujengwa kwa mabua tu. Wa majlisihi, pia analeta takbira akiwa kwenye majlisi yake, kakaa mahala anaongea, basi analeta takbira. Wa mamshahu, hata akiwa anatembea njiani, alikuwa Ibn Umar analeta takbira. Tilka ayyama jamia, kwenye siku zote hizi za sikukuu. Fustatihi, maana ya fustat albaitu almuttakhadhu min sha'ri nahwi na wa nahwi. Fustat ni kibanda kinajengwa kwa mabua, kama mabua ya ngano yale yaliyovunwa au mtama au nini, wanatengeneza kibanda cha muda, mtu anajistiri. Wa akhraj al-Hakim, pia Imam Hakim ametoa hadithi fi mustadrakihi, kwenye kitabu chake kinachoitwa Mustadrak, kwenye mlango unaoitwa Salatul Aidaini, sala ya Idi mbili, juzuu ya kwanza ukurasa 299. Wa Daraqutni, na Daraqutni pia ametoa hadithi hiyo fi sunanihi, kwenye Sunanu Daraqutni, kwenye kitabu kinachoitwa Al-Aidaini, Idi mbili, juzuu ya pili ukurasa wa 49. Katoa hadithi hii mpaka mwisho. Hadithi ya 25 na hadithi ya 26 kwenye kitabu chake Daraqutni imetoa. An Ali wa Umar, an Ali wa Ammar radiyallahu anhuma. Daraqutni ametoa hadithi iliyosemwa na Imamu Ali na Ammar, wamesema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana yajharu fil maktubati, alikuwa anasema kwa sauti kwenye swala za faradhi, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa kana yaknutu fi salati alfajri, na alikuwa analeta kunuti kwenye sala ya alfajri. Wa kana yukabbiru min yaumi Arafa, na alikuwa analeta takbira kwenye siku ya Arafa, salata alghada, kwenye sala ya asubuhi. Wa yaqta'uha salata alasri akhiru ayami tashriq, anasitisha kuleta takbira kwenye sala ya alasiri ya sikukuu ya mwisho katika zile siku za tashriq. Yani hizi siku zote za sikukuu kila baada ya sala analeta takbira, lakini anasitisha takbira hizi baada ya kumalizika zile ayamu tashrik kwenye sala ya alasiri ya mwisho wa zile siku zinazoitwa ayamu tashrik. Qala al-Hakim, amesema Imam Hakim, hadha hadithun sahihul isnadi, hadithi hii isnadi yake ni sahihi. Wala a'lamu fi ruwatihi mansuban ila aljarh, na amesema Al-Hakim, katika wapokezi na wasimuliaji wa hadithi hii simjui yoyote aliyenasibishiwa kuumbuliwa au kukosolewa kwamba huyu ana makosa, huyu anaila. Wote wasimulizi wake hadithi hiyo wanakubalika. Kwenye hadithi kuna maneno salatul ghadati. Salatul ghadati maana yake salatul fajri, ni sala ya asubuhi au sala ya alfajiri. Wa yusannu takbiru liljamaati wa lilafrad, hizi takbiri zinasuniwa kuletwa na watu wakiwa pamoja na hata mtu mmoja mmoja analeta, kama tulivyoambiwa wewe Ibn Umar akiwa anatembea, akiwa kakaa, akiwa wapi, analeta takbira. Kwa hiyo mtu mmoja mwenyewe anaweza akawa kauengeji moyo wake kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye siku hizo zaidi, akaleta takbira. Kwa leo inshallah tunaishi hapo.
Tutakuja kuendelea na somo la swala ya kupatwa kwa mwezi na jua. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Elimu ni pana. Huyu shekhe kafanya juhudi yake, kafanya bahathi zake, kagundua hivi, na wengine pia wanafanya bahthi wanagundua nyinginezo. Kwa hiyo walioruzukiwa utafutaji wa ilmu wanatakiwa waende deep. Kila mtu huwa ana reference hii, kachukua kwa huyu, kachukua huyu, kachukua huyu, akaunga akasema. Kwa hiyo wanaojituma katika ilmu wenyewe ndo wanafanya juhudi kutafuta katika kauli mbili hizi ipi ni nzito zaidi. Kuna kaulu rajih na arjah. Ukikuta kauli ziko nyingi, mbili tatu, wewe tafuta yenye uzito zaidi ufuate. Kwa hiyo mwingine anakuwa kakaa darasani kasikia, anachukua alichosikia tu, kikija chengine chochote kinadunda. Lakini wengine wanatakiwa wafanye juhudi zaidi. Lakini kwenye ilmu kunakuwa na mambo hayo mara nyingi. Inshallah.
Darasa ambayo ndio wa
Ijumaa au Idi.
Ijumaa, glasi imepita kwa swali Ijumaa.
Kuna hadithi Mtume alikuwa yuko kwenye membari anahutubia, akaingia mtu msikitini kachelewa, hutuba inaendelea, yeye kufika kakaa kitako. Mtume akakatisha hutuba yake akamwambia fulani, simama usali tahiyatul masjidi. Kwa hiyo inatolewa kauli na wanawachuoni kwamba tahiyatul masjidi na uzito. Wewe ukifika hata kama khatibu yuko kwenye membar, swali rakaa mbili hafifu ndogo ndogo tu, lakini ufanye kile kitu kwa sababu ni chenye uzito kidogo. Kwa hiyo yeye mwenyewe Mtume alishafanya hilo jambo, kamwamrisha mtu simama usali, na ilikuwa ni swala ya tahiyatul masjid. Si adabu kuingia tu msikitini ukakaa. Kwa hiyo na hilo pia ukikuta kuna ubishi, linganisha hoja. Lakini hadithi ipo, Mtume mwenyewe kamwambia mtu simama na usali, wakati yeye anaendelea kutoa hutuba, halafu akaendelea na hutuba yake. Hapa Shekhe kasema ilikuwa sala ya asubuhi. Alikunuti, sio alikuwa akikunuti. Yeye kamuona alikunuti sala ya asubuhi, aliyesimulia hadithi sahaba huyu. Sasa na hili pia lina uwanja mpana watu wanakobishana. Kwa hiyo sisi tunasoma kitabu kama kilivyoandikwa, na wengine wana vitabu hivyo hivyo vimeandikwa. Kwa hiyo tusibishane, tusiingie kwenye mechi, tunasoma hichi kitabu chetu hapa kama kilivyoandikwa. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.